Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imejipanga kuboresha sekta ya asali na nyuki, wakilenga kuongeza pato la taifa ambapo kwa sasa inachangia asilimia 3.5. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati akieleza namna Tanzania inaandaa kongresi ya 50 ya shirikisho la vyama vya wafugaji nyuki duniani APIMONDIA litakalofanyika mwaka 2027 jijini Arusha, waziri wa wizara hiyo Angellah Kairuki amesema uzalishaji wa asali umeongezeka nchini na kufikia kiasi cha tani 32,691.
Tunayo sera yetu ya taifa ya ufugaji nyuki ya mwaka 1998 na tuko katika utekelezaji au mkakati wa utekelezaji wa miaka 10 pia wa sera hiyo yetu ya taifa ya ufugaji nyuki, na tumeendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za sekta binafsi, lakini pia katika serikali kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na halmashauri zetu. Tumeendelea kujenga viwanda mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani na mnyororo mzima wa thamani kwa ajili ya bidhaa zetu za mazao haya ya ufugaji wa nyuki. Na bahati nzuri kwa mwaka huu tu tayari tuna viwanda zaidi ya 6 ambavyo tayari vimeshakamilika katika ujenzi, na tunaamini muda si mrefu tutaweza kupata nafasi ya kuweza kuvizindua. Na lengo ambalo lilipelekea pia kuweza kujenga viwanda hivyo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba asali tulionayo inaweza kuongezewa thamani zaidi. Lakini pia tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali. Ukiangalia kwanza, unaitambuaje asali hii inatoka Tanzania? Sio kajikuta inanunuliwa nusu alafu inaenda kuchanganywa na asali nyingine, wanaita wenyewe fraud au adulteration. Kuweza kuchanganywa, unajikuta sasa hujapata kitu kile ambacho ni halisi. Na kwenye eneo hili tayari tunao mfumo wa kufanya tracing kwa ajili ya asali yetu kuhakikisha kwamba tunaitambua asali ambayo inazalishwa kutoka Tanzania. Lakini vile vile kama taifa tumeendelea ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na wazalishaji wengi zaidi na kuongeza mnyororo wa thamani. Tumeendelea kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wananchi wetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanaweza kuona umuhimu wa kuweza kushiriki wao kama jamii, lakini faida ambazo zinatokana na rasilimali hizi za nyuki na kuweza kuona mnyororo mzima kwa ujumla wake ni nini wanachoweza kufanya na wenyewe kuchangia katika kuongeza mnyororo huo wa thamani. Ukiangalia sasa hivi katika uzalishaji tunazalisha sisi tani 32,691. 32,000 au 32,691. Lakini ukiangalia uwezo tulionao tu kwa haraka haraka kabla hata tujaenda mbali ni zaidi ya tani 138,000. Kwa tukianza hata na hiyo yenyewe 138,000 tutajikuta tumeshaongeza zaidi ya tani 106,000 kwa haraka kabisa. Na mazingira hayo tunayo tukiamua ni kiasi cha sisi kuweza kuchangamkia fursa. Kwa upande wetu kama wizara tutaendelea kuhakikisha kwamba tunarudi kwanza katika uzalishaji. Tuhakikishe kwamba katika zile tani 138,000 tunazifikia ndani ya muda mfupi sana. Alafu tuweze kuongeza kiwango ili kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya uzalishaji. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wafanyabiashara, kwa wanajamii wetu, kwa wananchi kuendelea kuchangamkia fursa, na kwa upande wetu kama Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na taasisi yetu ya misitu TFS tutaendelea kuwahudumia, tutaendelea kutoa elimu zaidi kwa umma, kuendelea kutoa elimu kuhusiana na aina ya mizinga inayohitajika, iwe na ubora gani, iwe na viwango gani, iwe na ukubwa gani au specifications, pamoja na masuala mengine kadha wa kadha.
TFS tumechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa. Tumekuwa kwanza kwa kuwaunganisha wadau wenyewe wa nyuki. Sasa hivi kuna taasisi inaitwa TABEDO. Ndio taasisi ambayo inawaunganisha wadau kwa upana wake kama taifa. Lakini tumewezesha pia taasisi hii kujiunga na APIMONDIA kama sekta binafsi, na yenyewe ijiunge iwe na wanachama kule ili iweze kuwa na sauti na kura inapotakiwa. Kuweza kutoa fursa kwa wadau wananchi kuingia na kufuga nyuki katika maeneo ya misitu ya hifadhi bure ili kuongeza msukumo katika ufugaji. Kwa hiyo wananchi ambao wanazunguka hifadhi za misitu au wale ambao wanakuwa na nia ya kuhifadhi katika hifadhi zetu, tunawakaribisha kujiunga nasi katika uhifadhi kwanza wa misitu yenyewe, lakini kuhifadhi nyuki katika maeneo hayo na kuitunza misitu.
Asali ni chakula. Asali ni chakula. Lakini pia asali hii tunayoona, asali ni dawa. Dawa kubwa sana. Nadhani tumezunguka kila sehemu kubwa nyingi sana, tukakuta kwamba tuna matumizi makubwa ya asali kama dawa.
Lingine ambalo ninaweza kusema kwamba asali ni chakula, Tanzania tunavuna takribani tani 32,000 kwa mwaka, lakini 90% ya hicho tunachokivuna tunakiconsume sisi hapa kwetu, kwa maana kwamba asali ni chakula kubwa sana. Juzi juzi hapa miezi miwili mmoja uliopita tulikuwa na wageni wetu kutoka Afrika ya Kusini, walikuja kujifunza kutoka kwetu kuhusu masuala haya ya ufugaji nyuki. Wale wenzetu wa Afrika Kusini wana idadi yao ni karibia na sisi milioni 62 hivi, lakini consumption ya asali katika nchi yao ni tani 4,000 tu. Sisi tunakwenda mpaka 90% ya kile kitu ambacho tunakivuna.
Mi naona kama kila mahali sasa hivi panabadilishwa kuwa aidha hoteli au Airbnb, zile nyumba za wageni. Kwa takwimu za mwaka 2021 tulikuwa na nafikiri uwezo wa kulaza watu 6,000 kama niko sahihi. Kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri, nafikiri tutakuwa na uwezo wa kulaza watu zaidi ya 7,000 au na zaidi. Kwa hiyo tuna utayari mkubwa sana Mheshimiwa Waziri, na ni imani yangu kubwa kwamba jambo hili litafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ninajua tumepewa mpaka 2025 mwezi wa 7 kukamilisha maandalizi yote, na sina shaka na hili kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko nyuma ya hii. Kwa hiyo mimi niseme tu Arusha tuna utayari mkubwa sana, na waandishi wa habari niwakaribisheni Arusha, njooni muangalie Arusha ilivyo. Tuna utayari mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.